Kijana mpuuzi, kwa nini unaingilia mambo yangu? Kwa nini unazidi kuharibu mipango yangu? Licha ya kwamba nimeshakwambia kwamba sihitaji nikuone unaingilia mipango yangu yoyote.
Napendaga nikimwonya mtu aelewe. Wewe hujaelewa bado, nitakuelewesha.
Hilo hapo. Atakuwa ametoka nilipo. Maana unajua hawa wataalamu wanakuwaga na mambo mengi, huenda atakuwa ameenda porini kumwangalizia mtu mwingine dawa.
Dungu, nilijua tu unadanganya, sababu wewe huwezi ukatoa ushauri na ukawa kweli, na pia umenitoa kote huko unaleta kwenye magofugofu ambayo hayaeleweki. Na pia ni mganga gani ambao ana ofisi chafu hivi? Waganga wanakuwa mapolini huko, unakuta sehemu zao za tiba ni nzuri, ziko vizuri kabisa, lakini uchafu uchafu hivi kabisa hivi, unaniambia yuko wapi mganga sasa?
Bonta, mbona huwezi kuniamini mimi msela yako? Niamini mimi, ninamuonaga hapa anaagua watu, anatibu watu, sifa zake nazijua na nishai kumuona. Ndio maana mimi mwenyewe nikatoa ile wazo zuri ili tuje tusaidiwe.
Sasa wakati mwingine kama una ushauri wa kipuuzi kama huu, usije ukategemea kwamba nitakukubalia, sababu umenipotezea kwanza muda wangu, sababu wewe unaonyesha kabisa unanidanganya. Yuko wapi hapa?
Kwamba hivi vitu mimi si vitu vyake hivi, baadhi ameacha hapa na hapa ndio vilengele. Mimi mwenyewe nina shida, ndio maana nikatoa wazo zuri kama hilo.
Mimi kwa sasa ndio mzee Kibondo. Mzee Kibondo ameondoka kidogo, amesafiri kwenda kutafuta tiba huko masafa ya mbali, hivyo ameniachia kilinge chake hapo ili niendelee kufanya tiba kwa watu. Sasa basi, vijana karibuni sana, na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Na naomba mueleze matatizo yenu haraka iwezekanavyo, kwa sababu naweza nikawahudumia kwa muda mchache sana, kwa sababu inaonekana mna matatizo makubwa na mengi ambayo yamewasonga ndani ya vichwa vyenu na katika mazingira yenu pia. Hivyo basi, kama mna shida yoyote vijana, karibuni niwasaidie. Nipo kwa ajili yenu. Mbona mnaniangalia kwa hasira? Mzee wa Kifinyo, nishafanya mambo yangu. Huyo mganga nimefinya, nimempelekea kifinyo. Huko aliko atakuwa anajutia.
Dungu, tumeenda kwa mganga hatukumkuta, lakini pia yule jamaa alitokea pale, na inavyoonyesha yule jamaa alimfanya kitu kibaya mganga, na ikiwezekana alimuua kabisa. Umeona sasa huyu mpuuzi alivyokuwa na roho ya kikatili, kwamba anatufuatilia sisi, lakini pia anaenda anamdhuru mtu ambaye hana hatia.
Bonta, yaani unavyoniambia hivyo ndo nazidi kunichanganya kabisa. Ule jamaa sio mtu mzuri kweli. Alafu tena anatuambia eti mganga ndo amemwachia madaraka, tumwambie eti shida yetu. Sijui ingekuwaje?
Yaani Kiukweli Dunga, mimi nashindwa cha, yaani sielewi kabisa, yaani nimechoka, nimechoshwa na huyu jamaa anavyotufanyia. Kwa sababu mambo ambayo anatufanyia yani kiukweli sio mazuri. Tunaogopa, hatuna amani kabisa mtaani.
Bonta. Ehe, nimekumbuka kitu. Unamkumbuka ule mtoto ambaye kiongozi alituambia ana nguvu za kichawi?
Kale ambako alisema ni kachawi.
Si unakumbuka siku ile
Nakakumbuka.
kalituning'iniza kule tena pamoja na kiongozi wa kipuuzi. Mimi naona tukatafute kale katoto kwa haya matukio yanayoendelea sasa hivi. Msaada wetu ni yule, maana kama kiongozi ana nguvu zake za kichawi na kale katoto kaliweza kumning'iniza na pamoja na sisi, katakuwa kana uwezo wa kumshughulikia na kumpambana naye bila sisi kupata shida.
Ah, kwa hiyo inamaanisha kwamba kale katoto kana nguvu kumzidi huyu mpuuzi, si ndio?
Maana kama aliweza kumning'iniza pamoja na sisi hawezi mshindwa. Twende tukatafute kale katoto tujue kanatusaidiaje. Yule mtoto kama ana nguvu za kichawi na kiongozi ana nguvu za kichawi, basi yule mtoto ndo ana nguvu nyingi zaidi na anaweza akamdhibiti kiongozi kwa sababu alimning'iniza pale pamoja na sisi.
Yaani kati ya siku ambayo umetoa wazo, leo umetoa bonge moja ya wazo mwanangu. Sasa kupitia huyu mtoto tunaweza tukamfanya huyu mpuuzi aache kutufuatilia, kwa sababu tumechoshwa na mambo yake. Mimi mwanangu nimechoka, yani mwanangu mimi sielewi kabisa. Yaani sina amani kabisa ya kuishi.
Unavyoniambia hivyo rafiki yangu, ndo unanipa hofu sana, maana mganga ndo alikuwa tegemeo langu la mwisho, nikiamini kuwa atatusaidia. Alafu tumekuta hayupo, tumemkuta yule jamaa, afu anatuambia eti tumwambie ambacho tuna shida nacho, mganga kamwachia ofisi.
Na hili wazo ambalo umelitoa sasa hivi, basi litafuta yale makosa yote ambayo ulikuwa unanikosea. Ule uongo ulikuwa unanidanganya mara hivi mara kwa mganga. Kwa kupitia wazo hili ni bonge moja la wazo mwanangu. Sasa haina haja ya kuchelewa. Inabidi tuondoke sasa hivi tumfuatilie huyo mtoto.
Hapo umenena kweli rafiki yangu.
Twende. Twende hivi.
Bonta.
Dunga. Mwanangu Dunga. Mwanangu tumezunguka sana mwanangu. Lakini bado hatujafanikiwa kumpata. Sasa hivi yaani tukiangalia na jua linaendelea kuzama hivi mwanangu. Alafu mimi sasa hivi miguu yenyewe hapa inauma. Sasa kama vipi twende geto kwanza tukasikilizie, alafu baadaye tunarudi tena kumtafuta.
Bonta mchizi wangu. Lakini ni kweli tumezunguka muda mrefu hatujafanikiwa kumuona kabisa. Au tuende kidogo tunaweza tukafanikiwa kumuona.
Tumetembea sana mwanangu. Kwa hiyo mimi naona tuanze geto kwanza tukasikilizie.
Mimi mwenyewe naona nishachoka, miguu hapa inaniwaka moto. Maana umbali wote tuliotembea yani.
Poa, kama vipi bana twenzetu kwanza geto tukasikilizie.
Sema tusikate tamaa bana, tutembee tembee angalau hata kidogo, huenda tukampata.
Dunga, twenzetu mwanangu.
Sema kwa leo tukapumzike, tukachili maskani pale. Kama atatokea poa, kama hatatokea tamtafuta siku nyingine.
Fresh.
Naweza kaa tukachili pale maskani ukashangaa ndo ametokea.
Ah, kweli?
Na tunapozunguka hizo unashangaa kumbe tumemwacha sehemu. Ndio hivyo huwezi jua.
Ah, twende tukasikilizie. Wewe Dunga. Sasa kinachokufanya unafurahi ni nini?
Bonta mchizi wangu. Angalia mbele kule.
Ah. Si ndio yule pale?
Sasa tulichokuwa tunakitafuta tumekiona, ila hofu yangu tunakaingiliaje? Kalivyo tuning'iniza siku ile, kasije kakatuning'iniza na leo.
Hata mimi mwanangu naogopa, kwa sababu jinsi tulivyoning'inizwa ile siku asije akatokea tena kama ya ile siku.
Ila twende, kwa vile tuna shida, tujishushe ili tujue atatusaidiaje.
Tangulia basi.
Bonta. Sasa tangulia nini? Tunaenda wote wote, tuna shida.
Haya, tangulia wewe.
Bonta, tuko pamoja, tumfuate wote. Sio unavyoniambia tangulia, mimi muone unanitisha. Kwamba na nini kwani?
Twende.